Anafanya vizuri kwenye masomo ya lugha na biolojia. Kijijini Mbwinde huko ambako nasomea Bibatari, ukitoka huko na division 1 wewe ni genius. Shule yetu ilikuwa na walimu watatu sekondari na ni shule ya kilimo. Nikatoka hapo na matokeo mazuri. Kwa kufupisha, nilipoenda kidato cha sita, Mungu akaanza kuniita. Baba ameniagiza kama mtoto wa kwanza, alafu ni mchungaji, ukifeli wewe na wadogo zangu saba nyuma, yani wadogo zako wote wamefeli. Unawakumbuka watu ambao walikuwa wanaitwa wanasomea kijiji? Yaani unasoma kwa niaba ya wengine, ukijua nikifeli mimi huku, basi mimi nilikuwa nasomea kijiji chetu cha baba ambacho tuko watoto 8. Mungu akainterrupt yale niliyoyapenda katikati ya masomo yangu. Sikupenda kwa sababu ilikuwa ni fujo. Wakati unapomwomba Mungu wote unasoma paper, chemistry, biology, ndipo unapoota unaimba, afu kuna watu wengi mbele yako, unaota unahubiri, unasema naenda kuwa chizi. Nilijihisi naanza kuchukuliwa msukule, nikaenda kuhitaji maombi. Kadri nilivyokuwa nabandikwa mikono na wachungaji, ni kama walikuwa wananiongezea maono tena. Nikirudi mwisho nikaacha kwenda kanisani na kwenye vikundi vya pastor nikaacha, kwa sababu nilijua nikienda tu kusali nikirudi naanza kuota na kuhubiri. Nikasema no. Sasa ikawa hata nikilala kwenye desk, prepo, ukilala tu unaota na hubiri. Kufupisha, Bwana akaniambia no, utasoma mpaka mahali fulani, lakini utaenda huko, sio njia yako. Ilikuwa si vita ndogo. Ikaendelea na mengine na mengine katika kushindana na Mungu. Siku moja Mungu akaniambia, ima usishindane na mimi, msikilize Mungu. Nakumbuka nilipata huo ujumbe nikiwa Malawi, sehemu inaitwa Mzuzu. Nilikuwa nimeenda kufanya huduma. Miaka ile tunashindana na Malawi, na katika safari yangu tukawekwa ndani. Mwenyewe wa Tanzania ni wabishi. Huko ndani ndo nikasikia ujumbe. Wenzangu walishaenda chuo. Mwanafunzi yote anajua nini ninachotaka kusema. Wakati mwingine Mungu anaweza kama ameweka kusudi kubwa ndani yako, ila kwa sababu jamii imezoea kwamba ili mtu afanikiwe lazima awe hivi, unaweza ukapingana na Mungu. Huo ndio ulikuwa ujumbe wangu wa kwanza, msikilize Mungu. Nikasema nitauimba. Na nilipoimba studio, nakumbuka niliimba dakika 17. Yaani nilimwambia producer tengeneza beat alafu wewe ondoka niache. Yaishe. Maana aliye na mwana hakosi kuwa na ushuhuda. Basi kaenda hivyo, wimbo huo ukanitambulisha duniani. Lakini kila nikiimba huwa namwambia Mungu, kwa nini watu wanabarikiwa? Wakati mwingine Mungu anaweza kukufanya ukapitia mengine kwa ajili ya watu wengine. Nimeona baadhi ya nyimbo zangu nyingi Mungu ananipitisha sehemu, nikitoka na wimbo kuna watu wanakuja sema, oh, yani kama uliniona. Nasema kumbe Mungu ulikuwa unanipitisha kwa ajili ya wengine. Lakini ndiyo siri ya Injili. Paulo anasema kwamba tunapitia kwa ajili ya wengine, tukitoka huko tunasema Yesu ni mshindi, Yesu anaweza, Yesu ana nguvu. No, huwezi ukasema Yesu ana nguvu kama ukukutana na kiminyo. Maanake kuna mahali alikuchomoa ukasema asingekuwa yeye. Haleluya. Nina wimbo Mungu amenipa katikati ya giza hili ambalo watu hawaoni nuru mbele, waliona macho ya kibinadamu. Lakini Mungu siku zote huwa anatuambia angalia nje ya gereza Petro, kuna malaika anakuja kukufungua. Angalia nje ya gereza Paulo, imba kapambio tu, gereza litatikisika. Mungu amenipa wimbo nasema Mungu hajawahi kushindwa. Mungu hajawahi kufanya nini? Wewe unayepiga kinanda, hebu shika kinanda kidogo, nipe hiyo simu. Nipe hiyo simu. Shika kinanda, shika kinanda.